Hapana, nitegemee nani, nani, nani? Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke.
Ona, ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Acha. Ni vipi lakini ngoja.
Ngoja, ngoja, Shabani mimi nitakumaliza.
Acha ngoja. Ngoja bana.
Shabani mimi nitakumaliza nakwambia.
Ngoja, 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 ngoja.
Shabani mimi nitakumaliza nakwambia.
Nitakufanya kitu kibaya hutokaa unisahau.
Wewe umfanya nani wewe?
Mjashimu, mjashimu basi.
Kumbe hunijui Shabani nakwambia.
Okay, sawa. Shabani. Hivi kwa nini hauna hata chembe za ishara ya baba? Kwa nini? Tangu lini umeshishinda pigano wewe? Tangu utotoni mwako haujawahi shinda hata pigano moja. Leo unajigonga kwa kifua ya ujamaa kweli? Utatoboa kweli?
Nilipokuona hapa Jiwengumu, kuna vitu ambavyo vimenijia kichwani mwangu.
Vipi hivyo?
Siku zote wanasema kwamba kuwa uone mengi, ila sijai, lakini nimeanza kuyaona.
We vipi? Mbona ueleweki? Kukutana na wewe visa tu. Hamuna la maana lile ambalo unalizungumza. Umerogwa ama?
Ehe. Ndio umeingia kwenye point sasa. Unaposema bana kuloga. Hiyo point.
Utatoboa kweli?
Huyu ningempiga, tatizo nilikuwa sijala, huyu ningemfanyia kitu aone.
Utaweza?
Mimi naona kumbe unijui. Kumbe unijui.
Ungempiga wewe. Kweli.
Da.
Na wewe.
Aya, mbo acha niende zangu, story za nini?
Funga mdomo wako. Na wewe. Funga mdomo wako. Baba yako hapa kijijini tunamheshimu vizuri na angependa umzazalilishe, sawa?
Ah bwana wewe niache bwana.
Simwache, nimekubeba wapi? Hivi watu wakoje lakini? Na mna bahati. Ungeniumiza tu. Ningewakata. Wajinga.
Suleiman, Suleiman.
Yeah, my name.
Sema tu leo uone bahati kwa sababu umebahatika kunitazama tena.
Bahati ipi tena?
Kwa sababu hapa karibuni nakosekana nitaitwa.
Kukukosa kwani utafariki?
Unajua siku hizi mimi niko busy kwa sababu ya desk man. Au sio?
Dance. Wapi?
Yaani nikikwenda choo des. Nikisonga ugali des.
Ha?
Si ndio nisikize?
Ehe.
Unaona? Hata nikikwenda kunyamba nini hapo nini hapo des, au sio?
Dance ipi unayozungumzia hapo?
Desi si this hii desi mapiano hii ambayo wanaita mapiano sijui.
Off.
Alafu kuna hii ya chini ya nini hivyo tu.
Mapiano? Ah, oh ujinga.
Au sio?
Bro, sikiza. Kwa hiyo wewe umejifunza mapiano?
We. Yaani nimekariri kinyama, yani mimi ni bingwa wa madesi, unaona?
Acha ujinga. Sisi tupo kijijini, wewe una mapiano wapi na wapi? Shika jembe ukalime wewe.
Hapa karibuni utanikosa kwa sababu nimesikiza Diamond ameanza kufuatilia desi zangu.
Nilikuwa sijui kwamba wanaume wanaweza kurogana sababu ya mwanamke. Sikiza nikupe usia ya udogo wangu. Mwanamke harogwi. Mwanamke huambiwa maneno matamu. Unamfuata tu unamwambia maneno matamu atakuelewa. By the way, najua utakuwa na ugumu wa kunielewa. So, mchana mwema kwako.
Ina maana huyu jamaa ameenda kuambia watu kwamba mimi nilikuwa na wanga kwake. Mbona huyu jamaa umbea sana jamani? Sangika kimya na baki siri yetu lakini. Hapa naongea na nani? Nilikuwa naendea huku ama huku?
Haiwezi ikawa hiyo.
Kwa hiyo ni kwa sababu sijakuonesha.
Basi nionyeshe nione.
Unajua ni siri ya kwa sababu usitangaze.
Nini mapiano? Nionyeshe basi. Good.
Utaacha watu wananifuatilia nini?
Basi cheza tuone.
Unaona?
Alafu kuna hiyo nini naimba nini? Naimba hata kwa roho tu, unaona eh? Kwa nafsi. Alafu tunachange hapa, tulikuwa tunakunya hapa na akina Diamond, akina Jinx, unaona au sio? Alafu kuna hii ya juu. Chu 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 chu. Sorry, hii hapa. Chu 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 chu. Alafu kuna hii ya chini chu chu. Alafu hiyo si yakariri vizuri.
Oh.
Lakini usichukulie poa kwa sababu hapa karibuni na nakuwa mtu mwingine.
Lakini umenichesha sana.
Mimi ni mtu wa mpere, wewe nini?
Lakini bana, hutoweza.
Mimi nakuacha. Sawa, mimi ni mtu wa mpere, wewe vipi wewe?
Oh, wewe ni mpere tu. Lakini upumbavu mtupu. Wewe ni ujinga. Eti chu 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 chu. Yaani mtu anakuja nyumbani tena chu chu chu. Upumbavu. Hata JSK hawezi akakuajiri wewe. Wewe yaani mnajichukuliaje nyinyi watu wa huu mtaa? Hii kijiji chote wajinga, wewe namba moja, wewe unaongoza. Pumbavu. Sasa tutaona hizo densi zako zitakufikisha mahali gani.
Unapiga piga miruzi hapa. Oya, sikiza. Mimi nimefika home pale. Mlango uko wazi, kila kitu kimesombwa. Yaani nimeshindwa nini kinachoendelea. Nyumbani pameingiwa na wezi, wamechukua kila kitu.
Acha mambo yako. Ni mwizi gani ambaye anaweza kufika pale nyumbani? Na hapa kijijini kwetu hapana mazoea ya kuwa na wizi. Wewe vipi?
Oya Fiskam, nisikize. Watu usiwaamini, eh? Mwanga, mwizi au mchawi huwezi kumjua kwa kumwangalia hivi, eh? Ndio maana hata msibani panakuwa na wengi ambao wanalia. Jua sio wote wanaolia kiukweli. Kati ya wale ambao wanalia kuna walohusika kumdondosha anayeliliwa.
Unataka kumaanisha nini? Mbona nikana kwamba sijakusikia?
Nachokimaanisha kuwa watu ishi nao kwa tahadhari.
Nyumbani hapajaibiwa, hapajaingia mwizi ama jambazi.
Kumbe.
Vipi, mbona uko hapo umeganda kama mchongo? Una nini?
Ukiona nimeganda hapa kuna sababu.
Sababu zipi hizo?
Swali lako nzuri sana na nimelipenda. Samahani.
Hapo unafanya nini? Aliyekuambia kwamba hapa panalogeka nani? Toa hizo dawa zako hapo. Afu nenda ukamwambia aliyekutuma kwamba hapa ni kwa wigi la mawigi, haparogeki. Ondoka. Shenzi.
Kwenye hili bwana sina cha kukusaidia. Lakini Si wewe ni mwanaume? Kama ulivyoweza kuroga pale, huwezi kukosa kipi cha kuamua. Hebu tizama. Tizama kule na huku. Fungua macho vizuri. Pana tundu. Utaiona njia.
Tundu.
Wewe mtu mzima bana.
Tunahama.
Sikiza. Hivi unavyochukua habari za mke wako umezitapanya hapa kijijini. Kwa hivyo umechukulia poa, umechukulia kama njugu karanga sijui nini. Sasa sikiza. Pale nyumbani mke wako ameamua kuchukua kila kitu kilicho chake, ameenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao.
Oya Fiskam. Mke wangu ameamua kuchukua kila kilicho chake na ameenda hadi nyumbani kwao. Wewe ukiwa unamwangalia tu hivi haujachukua maamuzi yoyote.
Ameenda.
Fiskam, haujafanya poa bro.
Ningefanya nini mimi?
Sikiza Fiskam. Mimi nimeshinda kwenye mihangaiko huko, nikipiga kazi ngumu, nikihangaikia haya maisha, ili mradi nyumbani pale tusikose chochote, jioni mkono kwenda kinywani. Unaona? Hatimaye nafika huku unakuja kuniambia mambo yasiyo ya faida. Oya sikiza. Mimi sipendagi kuongea mengi, sipendagi kuongea ushubwada. Fiskam, sikiza. Yote hulipo hapa duniani. Ahera ni kuhesabiwa tu, haujafanya poa. Mke wangu sio eti namchukia ile mbaya. Ni kwa sababu wewe hujawahi kuwa kwenye mahusiano na haujawahi kuwa na familia. Siku ukiwa na familia utakuja kujua uchungu wa kuwa na mke tasa ambaye hazai.
Hivi sasa ulitaka mimi nifanye nini kwa mfano?
Acha niende kumfuata mke wangu. Mke wangu simchukii sana. Oya, na hapa sitaki maelezo mengi. Mimi namfuata mke wangu.
Oya bro, rudi kwanza hapa. Rudi hapa.
Yaani kama nilivyokueleza mganga, tangu nitoke hapa kujielekeza mjini sijafanikiwa chochote. Lakini kila ninachokishika kama kina mikosi hivi, sijui ni laana kutoka kwa wazazi wangu, sijui ni laana kutoka wapi hivi. Ndio maana nimekuja kwako mganga ili msaidie. Nisaidie mganga.
Kijana, nimekuelewa A to Z tangu ulivyoanza kuzungumza. Lakini unafanya kazi gani?
Kusema kweli nimeona unampenda sana mke wako. Lakini haya maamuzi ya kusema kwamba unaenda nyumbani kwao, mimi sijaliona kama liko sawa hilo. Kwa sababu alivyoondoka pale nyumbani alikuwa na hasira sana na wewe. Kwa hivyo mimi naona mimi nikienda nyumbani kwao, nikitoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, mimi anaweza kunielewa kwa sababu alitoka pale nyumbani akiwa hatuna ugomvi mimi na yeye, tukiwa bado ni marafiki.
Hiyo ina kitu hiyo. Oya, sema hilo limeisha. Unyama sana. Afu we familia yangu, acha tu nikupe uaminifu tena. Nenda ukamfuate. Mimi nenda kwenye mihangaiko yangu, afu ili panga naenda nayo. Nenda ukata kuni kule down.
Basi usijali. Utamkuta nyumbani.
Baridi hiyo.
Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Kuhusu kazi mganga, mimi sifanyi kazi yoyote. Ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie.
Kijana, nisikize vizuri. Maisha ni kupambana. Nenda ukapambanie kazi kwanza. Ukishapata kazi, njoo hapa nikufanyie uganga ili kazi yako ibarikiwe. Nenda.
Maswali yangu kila siku, nende kwa waganga hapana, uangaji kuanga hapana, nitegemee nani?
Kwanza nafurahi sana kwa sababu yule mzee tulichapia kazi pale hatawahi hata siku moja kuwapea walandumu wale kazi.
Aha, upo sahihi sana. Unajua mimi kwanza nahitaji vile pesa.
Unajua ina matumizi mengi sana.
Alafu katika hili basi tunahitajika tuwe wajuhudi, wachapakazi zaidi.
Aishi kwa amani kila siku majozi, furaha imempotea, amepoteza lengo, anajisi mpweke, hataki kuishi kwenye dunia. Je, nitaipata furaha nikimpata huyu mwana? Maswali yangu kila siku.